Ukiingia kwa TikTok, ukiingia kwa Facebook, ushafahamu ni mtu passion yake, ushafahamu, angie kujionyesha tu. Hiyo mwajua vizuri sana nyinyi. Kuna TikTok iko kwa kheri, na ukiangalia TikTok iko huwezi kutizama ndugu zetu wanavyofanya ndani ya simu, wanafanya mambo gani. Ni aibu kwa Waislamu wote. Kwa hivyo mambo kama haya, waona passion yako iko katika mambo kama haya, basi mapema igundue, si mambo ambayo waweza kuingia wewe mbeleni ukawa unakuja jifakiri, au katika community tunakuona wewe ni mtu wa sawa. Mambo kama haya watu wanaingia kwenye Facebook, jambo la ajabu sana. Mtu wamuona yeye na mke wake, family nzima, whatever they do unaikuta iko ndani ya media. Chakula alacho, nguo avaayo inakuwa inapigwa picha, mtu hii ndio nguo nivaayo, chakula wamekwenda tembea, hakuna mention mahali gani yeye hako ndani ya hii, ndani ya ma Facebook, ndani ya ma TikTok, ambapo mambo yale yote is totally against Islam. Kwa hivyo katika passion, angalia wewe watizama nini. Huenda katika passion ile wewe watizama mambo yale, mambo ukawa wewe ukaja ukawa addicted, yale mambo ukataka kuyawata ukashindwa. Kwa hivyo katika passion twatizama kuna kitu gani ambacho wewe Islamic wewe watizama au wapenda katika kitu gani wewe bale, basi utizame sana. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, enyi ambao mumeamini, mcheni Mwenyezi Mungu na uangalie kesho mbele ya Mwenyezi Mungu umetanguliza kitu gani. Ukiwa utaishi katika mfumo huo, ukijua kesho wewe ukenda ukiwekwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akikwambia Mwenyezi Mungu ikra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, hivi sasa mimi utajihukumu mwenyewe, fungua kitabu chako wewe sasa, kitabu kitakuelezea mazuri yako na mabaya yako. Kitabu kitakuelezea wewe ni wa motoni, wewe ni wa peponi. Wafungua kitabu, wewe uko na familia yenu, mafanya mambo ya utovu wa adabu katika simu, katika TikTok. Hiyo daftari yako utakwenda isoma mwenyewe. Kwa hivyo utakapofikiria huko mbele umetanguliza kitu gani, hapa hapa ikiwa ndio passion yako, basi utawata moja kwa moja uwate. Na safari ni mbele na nyuma, angalia kule wendako, twenda mahali gani sisi. Kwa hivyo mambo ambayo yako ndani ya hizi za ndani ya media ni mambo ambapo mtu mwenyewe akija kitizama after 3-4 years anakuwa ashamed. Unaondoka duniani, nani atakuja aifute na hiyo wenda nayo huko mbele ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo haya, Bwana Mtume asema katika kutaka mambo yenu, katika kufanya mambo yenu, fanyeni yale mambo kwa kisiri, kwa sababu kitu chochote kilofuatana na neema kitafuatana na hasadi. Wewe uoneshe dunia, uoneshe dunia hoteli ungiayo, vala baga gani, una chipsi na kuku aina gani, watu wote wapata kujua wewe, na si kweli vile ndivyo ishivyo. Ukiingia jikoni we tayari waonesha watu wewe kitu gani wafanya jikoni. Ukiingia chooni, hakuna mambo ambayo wewe wayafanya ambayo ni very personal, we don't need to know. Hatuna haja dunia ijue wewe wala nini.
Lakini sasa Bwana Mtume atuambia, ikiwa utakuwa na hiyo tabia, be prepared, wewe utakuja utahusudika tu. Kuna siku hayo mambo utakuja uyatamani. Passion yako siko hiyo kwa TikTok, iko kwa Facebook, ndio passion yako kubwa. Watu wakusifu, watu wafungue, wakomenti, wewe wafurakitwa. Waona pale ndipo wewe wapata comfort yako, ile kujionyesha, show off. Kwa hivyo wengine leo passion wengi wako hapo. Kwa hivyo katika kufanya jambo lako wewe, saa zote fanya jambo lako lile kwa siri, kwa sababu utakapo kujitokeza ukawa waonesha watu, ujue na hasadi iko nyuma itakufuata. Kwa hivyo hino ujumbe huno uwafikie sisi hapa inshallah taala, vijana tuwe na hadhari, na kila mwenye mfumo huu ujie mzinduko wa kuwa lile ambalo analifanya basi mbeleni kuna hatari, maisha yatakuja yageuke. Halafu pia utaulizwa, mbona siku hizi wewe klipu zako hatuzioni kwenye video, mbona hatuzioni kwenye Facebook? Kwa sababu wakati wenda ukigeuka, there is no permanence katika jambo lolote, we utaishi hivyo maisha yako. Kwa hivyo ujumbe huno inshallah utupate sisi na kila mwenye sifa kama hii, ujumbe huu umfikie huu, manake ni ulevi, watu wamekuwa addicted katika mambo kama haya. Ya pili, atakuwa mtu yuwafanya yale mambo, yuwafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa maarufu, sababu ya kujulikana, sababu ya watu wa msifu. Lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala asema, man kana yuridu al-izzata, wewe wataka sifa, wewe wataka utukufu. Man kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi jamia, utukufu wote wewe nenda kwa Mwenyezi Mungu, wewe utaupata. Kwa binadamu ni kitu temporary, leo utasemwa, kesho utazungumzwa vengine, lakini wewe wataka utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Asema ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Fanya mazuri wewe, maneno yako yawe maneno mema, halafu na vitendo vyako vizuri vitapaa kwa Mwenyezi Mungu. Pale wewe ndio utapata izi, utapata utukufu. Wewe ikiwa kwa wazazi wako, ikiwa wewe uko kwa watu, wewe tanguliza mambo mazuri, sadaka, toa maneno mazuri, eleza watu vizuri, hipo hapo, hizi yote iko hapo. Tafuta ilmu wewe ambayo ya kukunufaisha wewe, hiyo ize utukufu hapo ndio wewe utaupata kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa wataka utukufu kwa watu, leo kila siku watu wako mara nipa mara leta, wewe leo watakukweza juu, kesho watakuangusha. Kwa hivyo utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Wewe mshike Mwenyezi Mungu katika swala zako, katika sadaka zako, katika kuwatii wazazi wako, hapo utukufu wote wewe utaupata. Utakuta watu wanaboo kwako kwa sababu nyingine, si sababu nyingine kwa yoyote, kwa sababu wewe uko na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawaamrisha wale waja wake wote wawe na wewe. Kwa hivyo man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia, kwa Mwenyezi Mungu kuna kila anwai ya utukufu. Kwa hivyo hino ni moja katika wale ambao wafuatia mambo kama yale, basi pungufu wanatafuta utukufu mahali ambapo sipo na hawataupata. Sasa wewe wataka utulivu wa moyo, wataka usifiwe, roho yako itulie. Media itafika ikupe sifa hiyo, moyo wako wewe utulie. Si kweli kabisa. Ikiwa watafuta wewe Ukishatia kwenye media wakuta watu wakusifu ili roho yako itulie. Utulivu haupatikani hapo, utakuwa ni dhiki tupu tu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale ambao waliamini wakaweka matumaini yao kwa Mwenyezi Mungu, hakika kuweka matumaini yako ala bidhikrillahi, katika kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya moyo wako, roho zinapata peace, wewe unapata amani ndani. Hakuna chengine kitakupa amani wewe, kitakupa peace, ni hicho peke yake.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.